Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye tumeweza kushuhudia michezo miwili mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kutoka katika kundi D, ambapo michezo hii imeweza kuchezeka weekend siku ya Jumapili ya tarehe 13 mwezi Machi 2022. Kwa upande mwingine, michezo hiyo basi iliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Simba waliweza kuwa katika uwanja wao nyumbani, uwanja wa Machinjioni wa Mkapa, wakiikaribisha RS Berkane kutokea nchini Morocco. Lakini kwa upande mwingine, mchezo mwingine ambao tuliweza kushuhudia ni mchezo wa ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast wakiwakaribisha USGN Gendarmerie katika mchezo wa raundi ya 4. Kwa upande mwingine, matokeo ni kama ifuatavyo. Klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuifunga RS Berkane bao 1-0, bao ambalo lilipatikana kupitia kwa Pape Ousmane Sakho katika kipindi cha kwanza, huku mchezo kati ya ASEC Mimosas dhidi ya USGN Gendarmerie umeweza kumalizika mara baada ya ASEC Mimosas kufanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1, na magoli ya ASEC Mimosas yaliweza kufungwa na striker machachari, striker chipkizi Karim Konate, na goli la USGN lilifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina huyu ni mchezaji machachari kutoka katika klabu ya soka ya USGN anayefahamika kwa jina la Victorian Adebayo. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hayo ndiyo matokeo kutoka kundi D katika mzunguko wa 4 wa kombe hili la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni timu hizi zote zikiwa zinatafuta kinyang'anyiro cha kuingia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka 2021 2022. Bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba watakwenda kutwaa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Ifahamike huu ndio msimamo wa kundi D kwa sasa, ikiwa tayari timu zote zimecheza michezo minne. Kwa upande mwingine, tukienda kuanzia timu ambayo inaburuza mkia ni USGN. USGN kutokea katika nchi ya Niger wao. Kwa upande mwingine USGN Gendarmerie wamecheza michezo minne. Katika michezo minne USGN wameshinda mchezo mmoja, wametoa sare mchezo mmoja na wamepoteza michezo miwili. USGN wamefunga mabao 7 na wao wameruhusu magoli 8, kwa maana kwamba tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni magoli wanadaiwa goli moja, ni negative moja. Kwa upande mwingine USGN wao wana pointi 4 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4 katika msimamo wa kundi D wa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Lakini nafasi ya tatu inakamatwa na RS Berkane kutokea nchini Morocco. RS Berkane wamecheza michezo minne, wameshinda michezo miwili. Kwa upande mwingine wao wamefungwa michezo miwili. RS Berkane wao kwa upande wao wana pointi 6 katika michezo hiyo minne ambayo wamecheza na wafanya kukamata nafasi ya tatu. Lakini nafasi ya pili inakwenda kwa ASEC Mimosas, ambapo ASEC Mimosas yeye pia amecheza michezo minne, ameshinda michezo miwili, hajadraw mchezo hata mmoja na amepoteza michezo miwili. Kwa upande mwingine ASEC Mimosas wao wana alama 6 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili. Lakini nafasi ya kwanza inakamatwa na mnyama Simba kutokea katika nchi ya Tanzania. Simba amecheza michezo minne. Tunakujuza tu Simba ameshinda michezo miwili, ametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 5 huku yeye akiruhusu magoli 4. Simba ana faida ya goli moja, ana pointi 7 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza katika kundi hili D. Msimamo ndio kama huo, tukiangalia hapo msimamo ni mgumu sana kwa sababu mpaka sasa timu yoyote ile ina uwezo wa kufuzu kwa sababu bado imebakia michezo miwili. Kwa upande wa Simba, mchezo unaofuatia utalazimika kusafiri kutoka katika nchi ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Benin ili ya kwenda kucheza na ASEC Mimosas, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Lakini RS Berkane wao watalazimika kusafiri kutoka katika nchi ya Morocco kuelekea katika nchi ya Niger kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya USGN Gendarmerie. Lakini kwa upande wa Simba wao watakwenda mpaka nchi ya Benin kucheza na ASEC Mimosas. Hiko ndicho kilichojiri na huo ndio msimamo wa kundi D. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.